Kundi mojawapo la makabila ya kuvutia zaidi na lenye historia ndefu barani Afrika limekuwa kivutio cha ulimwengu kwa karne nyingi. Wakianzia katika bonde la Nile nchini Sudan, walihamia kusini kwa njia ya ajabu katika karne ya 15 na 16. Hatimaye wakajikita katika maeneo ya tambarare. Hao ni wafugaji mashuhuri wanaojulikana kwa mavazi yao yenye rangi angavu, kazi za urembo za shanga na wako na ng'ombe. Wameendeleza mtindo wa maisha kwa mahama kidogo ambao unaendelea kuvutia watu wengi. Watu hao hutoa dirisha la kipekee kuelekea maisha yanayolingana changamoto za kisasa na rithi mababu. Jiunge nasi katika safari hii ya kuvutia ili kujua maisha yao kinasimulia hadithi ya uvumilivu, utambulisho, ushirikiano na asili, kwa kuwa jamii ya Maasai ni kabila inajulikana kwa desturi yao tamu. Jiunge nasi. Kipengele cha kwanza, Wamasai huabudu na kumtumainia Mungu wa uzazi na mvua anayejulikana kwa jina la Enkai au Engai, ambaye ana nafasi kuu katika maisha yao ya kiroho. Enkai mara nyingi anaelezwa kuwa Mungu mwenye jinsia mbili anayehusishwa na uzazi na mvua, mambo ambayo ni muhimu kwa maisha yao ya ufugaji. Mfumo huu wa imani unaathiri njanja nyingi za utamaduni wao, ikiwemo desturi, sherehe na jinsi wanavyoshirikiana na ulimwengu wa asili. Wakijiendeleza pia kumtumainia Mungu kuwapa ladha ya kusonga mbele, huku kila siku wakipata mvua ya ahadi kutoka kwa huyu Mungu wao anayejulikana kama Enkai au Engai. Kipengele cha pili, kwa jadi Wamasai hawaziki wafu wao bali hutumia njia ya kuacha mwili wazi kwa ajili ya wanyama wa porini kama fisi kula. Njia hii inaashiria heshima yao kwa ardhi na imani yao kwa kifo kinapaswa kurudishwa kwa asili. Katika zama za sasa, kutokana na mabadiliko ya kiimani na ushawishi wa nje, baadhi ya Wamasai wameanza kutumia mazishi, ingawa njia ya asili bado ina maana ya kitamaduni kwa wengine. Hii ni asili ambayo kimewavutia wengi, ila hali ni kuchukua kile mtindo ya kisasa na kulinganishwa kwa wafu ambao watawazika na kuwakumbuka siku za baadaye. Kipengele cha tatu, Wamasai huzungumza lugha ya Kimasai ambayo ni sehemu ya familia ya lugha ya Nilo-Saharan. Lugha hii si tu chombo cha mawasiliano bali ni sehemu muhimu ya utambulisho wa Masai na utamaduni wao. Wamasai pia huzungumza Kiswahili na Kiingereza, hasa wale walio na elimu rasmi au wanaoishi maeneo yenye watalii wengi, ili wanaowavutia kuja kuwapiga picha, kuwarai mawasiliano na kila watakaowajua baada ya mahojiano yao. Kipengele cha nne, vazi la rangi nyekundu na shanga ya kuvutia zinazovaliwa na Wamasai ni alama muhimu na utambulisho wao. Rangi nyekundu inawakilisha ujasiri, nguvu na damu ya ng'ombe ambayo ni sehemu muhimu ya maisha ya Wamasai. Shanga hutumika kuunda mikufu, vikuku na hereni, kila kipande kikitoa hadithi kuhusu umri na hali ya ndoa na nafasi nyingine ya kijamii kwa mvaaji atakayevaa shanga hili kuonyesha upendo, amani ya kisasa. Kipengele cha tano, Wamasai maarufu kwa kimo chao kirefu, huku wanaume wakiwa na urefu wa wastani wa zaidi ya futi 6. Kipengele hiki kinachukuliwa kama ishara ya nguvu na uhai kutokana na mchanganyiko wa vinasaba, mlo wa kitamaduni wenye protini nyingi kutoka maziwa, nyama na damu ya ng'ombe, pamoja na mtindo wa maisha unaojumuisha shughuli nyingine za mwili kama vile kufanya mazoezi kupitia kuruka na kwenda vitani kupigana, kwa sababu una protini nyingi ya kutoa maziwa, nyama na damu ya ng'ombe. Kipengele cha sita, wapiganaji wa Kimasai kihistoria walikuwa wakipambana na simba kuonyesha ujasiri. Hata hivyo, kutokana na jitihada za uhifadhi, uwindaji wa simba umepungua na umebadilishwa na matukio ya mfano yasiyo na madhara kwa wanyama yanayolenga kulinda urithi wa kitamaduni na maadili yao kwa simba. Ilikuwa kama kihistoria walikuwa wakipambana nayo. Kipengele cha saba, Wamasai wanajulikana kwa dansi yao maarufu ya kuruka inajulikana kama dumu, ambapo vijana huruka juu kutoka mduara. Dansi hii ni sehemu ya sherehe mbalimbali kama vile harusi na hafla ya kuingizwa katika utu uzima, na inaashiria nguvu na ujanja. Kipengele cha nane, Wamasai wana mfumo wa uongozi wa umri ambao unaimarisha mshikamano wa kijamii na utunzaji wa maarifa ya kitamaduni. Kila kundi la umri lina majukumu maalum na kushirikiana katika mambo muhimu ya kijamii na kiutamaduni. Vile vile kuwafundisha hii umri kupigana katika vita na kueneza katika uongozi kila mara. Kipengele cha tisa, ng'ombe ni kiini cha maisha wa Masai, wakitumiwa kwa chakula, thamani ya kiuchumi na hadhi ya kijamii. Uhusiano wa karibu kati ya afya ya ng'ombe na ustawi wa jamii ni dhihirisho la urithi wao wa ufugaji na urafiki wa asili. Vile vile ng'ombe yao hutumiwa katika uchumi, vile vile kutoa maziwa na kuuza kupata pato, kwa sababu ng'ombe pia inawasaidia kuelimisha watoto wakiwa na enzi wale wadogo. Kipengele cha 10, Wamasai ni wafugaji wa kuhamahama, wakisafiri pamoja na mifugo yao ya kulingana na mabadiliko ya misimu ili kuhakikisha lishe bora kwa mifugo yao. Mtindo huu wa maisha unaimarisha mshikamano wa kijamii na uratibu wa pamoja ya jamii, ikiwa wakitafuta lishe bora, kutengeneza urafiki na majirani, vile vile kushikamana kwa kuwa utengano, kushikamana ni dhaifu. Kipengele cha 11, nyumba za Wamasai zinazojulikana kama manyata hutengenezwa kwa matope, vijiti na kinyesi cha ng'ombe. Nyumba hizi zimeundwa kuwa za muda na si rahisi kubomoa na kujenga upya, zikilingana na mtindo wao wa kuhamahama. Vile vile huwasaidia kuwalinda kwa baridi na wanyamapori na vile vile kuwaleta pamoja wakiwa na zile wanagenzi za wageni. Jamii ya Masai imetambulika nchini Kenya na hata ulimwengu kwa nzima, ishara yao ya kuendeleza vituko mara kwa mara. Lakini haya vituko ni mila na desturi ya kuelimisha wanagenzi ambao wanakuja kuwatembelea. Julius Benjamin, Enduata TV.